BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mtazamaji popote ulipo, karibu katika taarifa maalum hii ya habari kutoka BMP TV Online. Na leo ni siku ya Jumamosi tarehe 16 Agosti 2025, na tunakuletea taarifa kamili kuhusu matukio makuu yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo macho na masikio ya taifa yameelekezwa Kivu Kusini, ambako upepo wa mabadiliko na mshikamano wa kitaifa unavuma baada ya ushindi wa kihistoria wa vikosi vya Wazalendo. Kutoka Burhinyi hadi Bukavu, majenerali wakuu wamekusanyika kuandaa operesheni kubwa ya kiusalama, huku wananchi wakihimizwa mshikamano na tahadhari. Karibu sasa tupate muhtasari wa habari yetu ya mida kama na hii. Baada ya ushindi wa kihistoria wa kukomboa Burhinyi, majenerali wakuu wa Wazalendo wamewasili Bukavu kuimarisha ulinzi na kuongoza maandalizi ya operesheni mpya. Mkutano mkubwa wa wananchi unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Uhuru, huku hali ya tahadhari ikiendelea kutokana na uwezekano wa waasi kujaribu kuingia jiji hilo kabla ya mapambano makali. Wanamgambo wa Wazalendo wamewakamata na kuwaua waasi kadhaa huko Burhinyi, Kivu Kaskazini, huku marufuku ya kutembea mitaani kuanzia saa 1:30 usiku ikitangazwa Bukavu kwa tahadhari ya uwezekano wa mapigano kuenea. Kuna hayo na mengineyo, jiunge kwenye taarifa hii ya habari ya mida kama na hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua mengi yanayojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kamili. Leo hii upepo wa matumaini na mshikamano wa kitaifa unavuma kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya ushindi mkubwa ulioandikwa katika historia ya mapambano ya Wazalendo. Eneo la Burhinyi lililokuwa ngome muhimu ya waasi wa muda mrefu sasa liko huru kabisa kufuatia operesheni ya kishujaa iliyoongozwa na Jenerali Ruma pamoja na makamanda wenzake. Mapambano hayo yaliyochukua muda mrefu yamefanikisha kukamatwa kwa wapiganaji wengi waasi, wengine wakiuawa katika vita vikali vilivyoshuhudiwa ushujaa na mshikamano wa hali ya juu miongoni mwa wapiganaji wa Wazalendo. Ukombozi wa Burhinyi umeleta taswira mpya ya matumaini, si tu kwa wakazi eneo hilo, bali pia wananchi wa Bukavu, ambako sasa ndiko kitovu cha maandalizi ya operesheni mpya ya kuimarisha usalama na kuzuia uvamizi wowote wa vikundi vya waasi. Habari zilizothibitishwa na vyanzo vya kiusalama zinaonyesha kuwa vikosi vya mstari wa mbele vya Wazalendo vimeshafika Bukavu, vikiwa na dhamira ya kuhakikisha kuwa jiji hilo linabaki salama na huru. Katika tukio lililopokelewa kwa shangwe na hisia kali za uzalendo, majina makubwa ya makamanda wa operesheni haya yameorodheshwa wakiwa tayari Bukavu kwa kazi kubwa. Jenerali Ngoma Nzito anayetambulika kwa mikakati thabiti ya kupambana na uasi katika maeneo ya mashariki mwa Kongo. Jenerali Ruma, shujaa aliyeongoza ukombozi wa Burhinyi na kuleta ushindi wa kihistoria. Jenerali Mzee Nyakiriba, mratibu operesheni za kiusalama na usimamizi wa vikosi vya ardhini. Jenerali Makanika Kasimbira John, mtaratibu wa doria za ulinzi wa raia katika maeneo ya hatarishi. Jenerali William Amuri Yakutumba, mkongwe wa operesheni za majini na nchi kavu. Kwa pamoja, viongozi hao wameweka wazi kwamba hatua ya kuwapa Bukavu inalenga kuhakikisha kuwa ulinzi wa jiji unaboreshwa kwa kiwango cha juu kabisa na kwamba vikundi vya waasi havitapata nafasi ya kuendesha mashambulizi au kuvuruga amani. Katika hatua ya kuongeza mshikamano wa wananchi, mkutano mkubwa wa hadhara umepangwa kufanyika katika uwanja wa Uhuru Place de l'Independance, ambapo viongozi wa Wazalendo watazungumza moja kwa moja na wananchi, wakitoa tathmini ya hali ya usalama, maelekezo ya tahadhari na wito wa mshikamano wa kitaifa. Tukio hilo linatarajiwa kuwa la kihistoria, likiwa na lengo la kuunganisha nguvu za wananchi na vikosi vya ulinzi dhidi ya adui wa amani. Pamoja na matumaini haya, viongozi wa usalama wameonya kuwa bado kuna uwezekano wa vikundi vya waasi kujaribu kuingia Bukavu kabla ya kukabiliana moja kwa moja na vikosi vya Wazalendo. Kwa sababu hiyo, wananchi wote wametakiwa kuendelea kuwa makini na waangalifu, kuepuka mikusanyiko isiyo rasmi na kushirikiana kikamilifu na vikosi vya usalama kwa kutoa taarifa za haraka ambazo watabaini harakati zozote zisizo za kawaida. Raia maalumu ametoa kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha UEA kuhakikisha kuwa wanabaki salama, wanadumisha mshikamano na kushiriki katika jitihada za kulinda jiji lao kupitia mshikamano wa kijamii. Aidha, ujumbe wa tahadhari umetolewa kwa akina mama wa Bukavu kusisitiza uaminifu, kuchukua tahadhari za kiusalama kwa familia zao, kuhakikisha nyumba zinakuwa salama na kuwa tayari kwa mabadiliko yoyote ya ghafla katika hali ya usalama. Kwa mujibu wa taarifa kutoka makao makuu ya Wazalendo, hii si vita vya silaha pekee, bali ni vita vya uhai na uhuru wa Bukavu. Lengo ni moja tu, kuondoa kabisa hofu ya uasi, kulinda maisha ya raia na kuhakikisha kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inarudi kuwa eneo la amani na maendeleo. Wazalendo wamesisitiza kuwa huu ni mwanzo wa ukurasa mpya na ukombozi na mshikamano wa kitaifa. Kwa sasa, tahadhari imetolewa kwa wananchi wote kufuata maagizo ya usalama, kuepuka kutembea usiku bila sababu na kuhakikisha washiriki katika kulinda amani kupitia mshikamano wa kitaifa. Vikosi vya usalama vinaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya mji wa Bukavu, huku hatua zikichukuliwa kuhakikisha kwamba hakuna tishio litakaloweza kuteteresha tena. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, bado tupo huko katika mji wa Burhinyi, kutokea moja kwa moja katika eneo la Burhinyi, mkoa wa Kivu ya Kusini. Habari zinafikia meza yetu zikithibitisha kwamba vikundi vya wananchi wa Wazalendo vikishirikiana na vyombo vya ulinzi wamepata ushindi mkubwa dhidi ya vikundi vya waasi vilivyokuwa vikihatarisha amani ya wananchi. Mapambano hayo ambayo yameelezwa kuwa ya muda mrefu na yenye msisimo wa hali ya juu yameishia kwa vifo kadhaa upande wa waasi na kukamatwa kwa wapiganaji wengi waliokuwa wakihusiana na uhalifu wa kivita. Mashuhuda kutoka eneo la tukio wanasema milio ya risasi na mlipuko wa mabomu madogo madogo ilisikika kwa masaa kadhaa, huku jeshi la wananchi wa Wazalendo likisonga mbele na kwa nguvu na mshikamano wa hali ya juu. Ushindi huu umetajwa kama kura ya maoni ya kijeshi, ikionyesha dhamira ya kulinda ardhi na heshima ya taifa, hasa katika kipindi hiki ambapo mashariki mwa Kongo inakabiliwa na changamoto za usalama. Pamoja na ushindi huu, hali katika mji wa Bukavu imetangazwa kuwa ya tahadhari ya hali ya juu. Dalili zinaonyesha kwamba baadhi ya vikosi vya waasi vinaweza kujaribu kusogea kuelekea vitongoji vya jiji, jambo linaloweza kusababisha mapambano mapya. Kwa mujibu wa viongozi wa Wazalendo, ishara jua lilisonga. Leo Bukavu ni onyo la wazi kuwa vita viko karibu. Kutokana na hali hiyo, tangazo rasmi limetolewa. Kuanzia saa 1:30 usiku imepigwa marufuku kwa mtu yeyote, awe raia wa kawaida au mshiriki wa kikundi chochote cha waasi, kutembea mitaani. Amri hii inalenga kulinda Amani ya watu wasio na hatia na kuzuia uvamizi wa ghafla. Viongozi wa operesheni wamesisitiza kwamba yeyote atakayepuuzia maagizo haya atakabiliana na hatua kali za kisheria na kijeshi. Msemaji wa Wazalendo katika Burhinyi ameongeza kwa maneno yenye msisitizo, ni lazima tugombewe Bukavu kabisa. Mungu awalinde raia wote wanyonge na asiye na hatia katika kipindi hiki kigumu. Kwa sasa vikosi vya ulinzi vimeimarisha doria ndani na pembezoni mwa mji wa Bukavu, na wito umetolewa kwa wananchi kutoa taarifa mara moja wanaposhuhudia harakati zisizo za kawaida. Lengo kuu, wamesema viongozi, ni kuhakikisha kwamba amani inarejea na kudumu huku ikitokomezwa kabisa mizizi ya uasi. Ndiyo mwisho wa update hii yetu ya leo, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Asante.
BMP TV Professional Update.